Sasa najua unakumbuka kipindi ambacho ulikuwa kwenye bio yako huko zamani, ulikuwa umeandika kwamba wewe ni CEO, si ndio? Ulikuwa umeandika kwamba wewe ni CEO wa kitu fulani. Sasa nataka nikuelezee kwamba bado inawezekana wewe kuwa CEO wa kitu unachotaka kufanya. Sasa jana nimepost ile roadmap mzima ambayo unaweza kutumia. Leo nataka nikuelezee kidogo vitu ambavyo unaweza kufanya. Kwenye ile roadmap nimekuelezea kwamba kuna stage tatu. Stage ya kwanza ni meditation stage. Nimeziita hayo majina kwa sababu mimi nina IQ kubwa, lakini nimeziita hayo majina randomly, lakini zina make sense. Meditation stage ni ile stage ambayo unajifanyia wewe analysis mwenyewe. Unafanya SWOT analysis, unaangalia strength zako, weaknesses zako, threats zilizopo na opportunities. Lakini pia unajichambua mwenyewe, unaongea wewe na Mungu wako kutambua mission yako ni nini. Kitu gani unataka ufanye, utimize kufanya. Vision yako ni nini? Nani unataka kuwa huko mbeleni? Okay? Values zako ni nini? Namna gani unataka kufanya? Vitu gani unatamani kufanya kufikia kule, au vitu gani unatamani uvitumie kama nyenzo za kufikisha kule ambako unataka kufikia. Lakini pia purpose yako. Purpose yako ni muhimu sana. Hivyo vitu utavitambua kwenye stage ya kwanza. Ni muhimu sana kutambua hivyo vitu kwa sababu vitakusaidia kwenye stage zinazofuata. Now, ukishatambua hivyo vitu inabidi umfanyie hivyo hivyo mteja wako. Okay? Ujiulize, huu ujuzi nao nilionao, skills nilizonazo, huu unoma ambao niko nao, wewe ni noma kwenye nini? Huu unoma ulionao au ujuzi ulionao au hiyo degree ulionayo au hiyo bidhaa unayotaka kuleta mtandaoni inaenda kumfaidisha nani? Sasa sometimes yule mtu ambaye inaenda kumfaidisha anakuwa hajui kama itamfaidisha au hahitaji, au pia anaweza kawa anahitaji lakini kuna kitu ambacho kinakaa kama changamoto ambayo kinamfanya kama asitaki kununua kutoka kwako au asitaki kununua kabisa. Sasa kazi yako wewe ni kumtengenezea, kumfanya atulie afu anunue, au kumuonesha kwamba anahitaji na huu ni muda sahihi kwake kununua. Okay? Kwa hiyo hiyo ni kwenye nanili ya kwanza. Lakini pia kwenye hiyo meditation lazima umfanyie analysis competitor wako. Tunamuita competitor lakini hamnaga kitu kama competitor. Competitor ni yule mtu ambaye anafanya jinsi kitu unachofanya wewe, lakini mara nyingi hakunaga mtu anayefanya kitu kama unachofanya wewe, kwa sababu kila mtu ana mission yake, ana vision yake na ana values zake na ana purpose yake. Hivyo vitu vyote vina ni kama composition yako, kiasi kwamba jinsi ambavyo anafanya mtu mwingine hawezi kufanya kama wewe, kama labda kama mna value, mission, vision na purpose zinafanana, which it's probably impossible. Labda kama mlifanya hiyo meditation pamoja, si ndio? Okay. Sasa hiyo ni stage ya kwanza. Kisha mtambua mteja wako, ukamuelewa competitor wako anavyofanya yeye, na ukaona kama wewe hata wewe pia unaweza ukafanya anavyofanya, alafu ukajianalyze wewe ukaona ni kitu gani unaweza kumsaidia mteja wako, unakuwa ushajua sasa. Ushakuwa Trump sasa hapo, ushakuwa Diamond, ushakuwa Hamisi Kigwangalla kama mimi, si ndio? Ukishajua sasa pale unaenda kwenye stage ya pili. Ile stage ya pili unaweza either ukajichimbia. Kama ushakusikia watu wanasema jichimbie miezi 6 huko utatoka ukiwa noma. Ndio hii stage. Ndio hii stage. Lakini hii stage unaweza ukaifanya hata kama bila kujichimbia. It doesn't matter. Which hii stage ni unakaa chini, unaangalia ni vitu gani ambavyo, skills gani unazihitaji kuzijua, na skills gani uko nazo na inabidi uziendeleze, na ni vitu gani inabidi uvifahamu. Na kwenye hicho kitu ambacho unataka ujifanye, utengeneze brand, that thing you're supposed to create a brand in. Okay? Hicho kitu unachotaka utengeneze brand kwenye. Hicho ambacho unataka uwe noma kwenye, inabidi kweli uwe noma kwenye, ukae chini kweli usome, ujifunze. Yaani uhakikishe unakielewa hicho kitu kwako wewe, unahisi kwamba hakuna mtu anayekielewa kuliko wewe. Ukishamaliza hiyo step, unaenda kutengeneza sanaa yako. Sasa kuna siku hapa Instagram niliwahi kuambia jamani, kila mtu atengeneze sanaa yake. Mkahisi kwamba nilikuwa nawachekesha chekesha, which is true, nilikuwa nawachekesha, lakini point yangu ilikuwa ni kwamba sanaa yako ukishafanya ile hatua ya kwanza, hatua ya pili ukawa ukajiprofessorize sasa, ukajipa PhD. Waga naita hivyo, jipe PhD, yani usome sana mpaka uwe PhD au upate experience kwenye hicho kitu mpaka uwe na PhD. Kiasi kwamba mteja wako akija kukuuliza swali lolote labda unajibu au unaweza ukamsaidia au kitu kama hicho. Okay? Ukishamaliza kuwa noma kwenye kitu chako, unaenda kwenye step inayofuata, ambayo step inayofuata ni kutengeneza sanaa yako. Sasa sanaa yako, sanaa ni nini? Sanaa kama umesoma form 2 watakwambia sanaa ina fani na maudhui. Fani ni tunaita visual identity kwenye kutengeneza brand. Visual identity, jinsi unavyotaka uonekane, Muonekano wako, ndo logo yako, japo kwako wewe unayengeneza personal brand logo inaweza isiwe necessary kwa sasa, lakini jinsi unavyotaka uonekane ni muhimu sana. Jinsi unavyotaka uongee kwa watu, maneno unayotaka utumie, sauti, tone of voice, jinsi unavyotaka usikike. Kwa mfano mimi ningekuwa natengeneza, ningekuwa brand yangu nimeitengeneza afu wateja wangu low target ni wazee, nisingekuwa naongea hivi haraka haraka. Ningekuwa naongea sasa, mzee wangu, hii brand tunaitengenezaje? Ananigeukia ananiambia, "We ni nani?" Ananiuliza, ashasahau, ana Alzheimer. Ameshasahau vitu. Okay? Kwa hiyo ile tone of voice na jinsi unavyotaka, hii tunaita brand presentation. Jinsi unavyotaka uonekane huko. Ehe. Muhimu sana, muhimu sana. Sasa hiyo ni fani. Sasa maudhui ndio ile content iliyopo ndani ya sanaa yako. Kwa hiyo kwa mfano mimi jinsi unavyoniona hapa ninavyoongea, nimeamua nivae mzura kwa sababu nina hizi dreads na navaa hizi t-shirt kwa sababu obviously. Sasa hivi nimeamua niwe as authentic as possible kwa sababu ni rahisi sana ku maintain brand yako kama ukiwa authentic. Ni rahisi sana. Lakini kwa mfano ningekuwa kila siku navaa suti mpya na kuja kuambia vijana hivi ndivyo unavyobidi kutengeneza brand yako au niwafundishe sio nini, ingekuwa vigumu sana mimi kuendelea na hiyo, au siku niki suti zangu au duka la suti zangu ningekuta limefungwa. Naenda hiyo siku na afu mnashangaa mbona jamaa leo huna suti mwanangu? Ya, kumbe ya, nimekuta duka limefungwa bahati mbaya. Ila sio, unanielewa ninachokisema? I hope unanielewa. Ukishamaliza hiyo level ya ndo wewe unabidi umonetize. Unataka hela, otherwise utakufa na njaa ndugu yangu. Najua na hauna hela, una hela? Una hela, una hela wewe. Hela utatoa wapi? Nionyeshe hela. Huna hela. Sasa utamonetize vipi? Sasa watu wengi wanaokuja mitandaoni, kuna njia nyingi za kutengeneza pesa mitandaoni. Ngoja nikupe mfano. Kuna watu ambao wanafanya affiliate marketing. Affiliate marketing ni ile aina ya marketing ambayo unamtangazia mtu mwingine bidhaa yake, alafu yeye anakupa portion ya mauzo. Yaani kwa mfano nikichukua hii kamera nikakwambia mimi nauza hizi kamera, kaniuzie huko. Ukatangaza hizi kamera, labda hii kamera labda inauzwa labda shilingi 50,000. Haiuzwi 50,000 hii kamera. Okay, kwa mfano nikasema hii kamera nauzwa 50,000, kanitangazie huko. Wewe ukienda huko unatengeneza account yako labda ndio unakuta mtu mwingine anayetengeneza account, labda yeye anadeal na mambo ya kamera huko, anakuwa anatangaza tangaza hizi kamera sijui na vitu kama hizo. Sasa ikitokea mauzo yamefanyika ya hii kamera ambayo ameyasababisha huyo mtu, mimi naweza nikampa either portion, labda nikampa percentage au nikamlipa specific amount of money kutokana na mauzo aliyoyasababisha. Hiyo ndio inaitwa affiliate marketing. Sasa unaweza ukafanya affiliate marketing, ukatengeneza brand yako mtandaoni, alafu bidhaa ni ya mtu mwingine unayoitangaza. Pia hiyo ni advantage kwa sababu you don't need to create a product. Ku create product ni kazi kubwa sana, lakini you can leverage affiliate marketing kwa sababu watu wengi wapo ambao tayari wana product. Kila kitu unachowaza, kila solution nyingi unazowaza kuzileta, watu washajaribu kuzifanya. Kwa hiyo ni wewe kutengeneza brand kama mtu ambaye anataka kusolve a problem kwa watu kwa kutumia ujuzi ulionayo na skills ulizonao, kwa sababu skills zinakuwaga evergreen mara nyingi. Okay? Mara nyingi skills kama skills zako nyinyi vijana ambao mara nyingi zinakuwaga evergreen. Kwa hiyo wakati wa kumonetize unaweza uka package hizo skills zako, either ukazitengenezea kitabu au ukatengeneza course ukawafundisha watu hicho kitu chako, au pia unaweza ukawa unawacoach watu. Kwa mfano mimi so far ni coach wa watu kama 17 wa brand strategy. Watu wanatengeneza brand zao mtandaoni. Mimi ndio kocha wao. Mimi ndio nawaambia kimbia huku. Ah, hivyo viatu ulivyovaa sio vizuri sana. Ah, badilisha viatu, hizo njumu zitakuumiza. Mimi ndio kocha wao. Sijui kocha kama anafanya hivyo. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini nahisi hivyo. Okay? Kwa hiyo utabidi upackage hizo skills zako. Ukishamaliza kupackage skills zako, ile sasa sanaa yako unayoitengeneza haina mwisho ile. You have to go on creating your art. Ile sanaa yako unajifunza zaidi, unajifunza zaidi utengenezaji wa sanaa yako. Unajifunza jinsi industry inavyobadilika, jinsi ndo haina mwisho. Yaani ile kumbuka mwanzo lazima ujue vision, mission na values pamoja na purpose yako. Hivyo vitu ndo vitadetermine how long you do what you do. Kwa hiyo ukishafikia kule, labda unatafuta, ukishafika kule ulipokuwa unataka kufikia, kule ambako kwenye vision yako, ukisha hit your vision, Ukisha hit your vision, unaweza ukaamua sasa, okay, sasa vision yangu nishaifikia hapa, labda nitafuta milestone nyingine. Unakuta mtu mwingine alisema mimi ndoto yangu ni kuwa rais. Ameshakuwa rais, ashamaliza. Haya sasa kilichobaki ni nini? Inabidi aanze kumiliki sheli, labda aanze kununua sijui vitu gani, au aanze sijui kuwa mwanakwaya. Inawezekana. Kwa hiyo hata wewe ukishafikia ile pinnacle ya kitu unachotaka kufikia, you create another thing. Sasa ndio uzuri wa kutengeneza personal brand, kwa sababu ukishatengeneza personal brand you can branch out into different products. Mimi naweza nikatengeneza personal brand hapa. Ndio maana kila siku Diamond anakuja na bidhaa mpya. Unaweza ukasikia mara sijui kuna Wasafi Bet, mara kuna Wasafi Bet ndani yake, ila kuna ile nyingine inaitwa Chota Miela. Hiyo sio kubeti. Una beti ndio, lakini this time unachota miela. Yaani kubeti kule kule, lakini anakuja na product ambayo ni kama ni product tofauti, ila sio, umenielewa? Kwa hiyo kutengeneza personal brand inaweza kukuruhusu wewe kuintroduce products nyingine kulingana na matakwa ya audience yako. Lakini ukiamua sasa, okay, basi mimi sitaki kutengeneza personal brand, nataka nibaki hapa, nitatengeneza business brand. Sasa unaweza ukafanya the same roadmap vile vile. Tofauti ni kwamba ikifika mwishoni itakuwa vigumu wewe ku branch off. Ndio maana ni vigumu Tesla kutengeneza kitu nje ya Tesla. Kwa hiyo lakini ni rahisi Elon Musk kutengeneza kitu kingine tofauti na Tesla. Anaweza kaamka asubuhi akasema leo nanunua Twitter, na kweli akanunua Twitter. Ni brand yake ile ile, lakini ana run Twitter. Anaweza kusema leo natengeneza magari yanayojiendesha. Anatengeneza magari yanayojiendesha. Kesho anaamka asubuhi anasema mimi nimeboeka, nimeboeka, nimeboeka. Ndio, nataka nitengeneze kampuni. Kampuni gani? Boring Company. Hey, ana kampuni hiyo inaitwa Boring Company. Inauza sijui kofia, sijui yani inauza vitu vya nani, it's a billion dollar company. Inauza vitu anatengeneza random products. Starlink anatengeneza. Kwa hiyo hata wewe ukitengeneza your personal brand, hakuna limit ya how much value you can offer to your audience. Hakuna limit. Labda uamue kwamba ndo mwisho, sitaki kutoa tena album. Yeah. Kwa hiyo labda kama una swali ndugu yangu, lakini I hope tumeelewana. Sasa you have time. Tena uzuri unachohitaji sasa hivi ni kitu hicho kimoja. Simu nzuri basi. Kama hauna simu nzuri, basi ndoto yako kwenye huu mwaka iwe kuwa na simu nzuri, au kuhakikisha umeanza kuipambania simu nzuri. Okay? Tumeburudika sana leo, tumeelewana, si ndio? Haya, basi nashukuru sana kwa kuangalia hii, na Mungu akutie nguvu. Kama asipokutia nguvu basi hizo nguvu alizobidi akutie, anitie mimi hizo nguvu. Nazihitaji hizo nguvu. Kila mtu anahitaji nguvu za Mungu. Oho, jichanganye. Haya.